Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamshukuru kwa kutupa taufiki kama hii, wakati kama huu tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali, na tupo katika mlango wa jamaa. Kwa siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya fiqhi ala madhhabi Shafi'i. Mlango tuliopo ni jamaa na tupo katika shuruti al-imam. Tunazungumzia masala ya imama fi salah, uongozi katika swala. Kwa hiyo kuna masharti yake kama tulivyosema, tumejaliwa kueleza kwamba dhakaran, adlan, faqihan, tumeeleza. Tukaja kueleza masala ya aulawiyat fil imama, lilokuwa bora katika kutanguliza uongozi ndani ya swala. Tukasema kwamba bora zaidi ni yule aqra'uhum bil kitabi Allahi ta'ala, ni aliyokuwa ana elimu ya kutosha kutokana na Qur'an al-Karim. Kisha akiwa huyo amekosekana, anakuja afqahuhum fi dinillah, mwanachuoni faqihi mwenye utambuzi katika dini ya Allah. Kisha tukasema kwamba ikiwa wamelingana au hakupatikana, anaangaliwa nini? Aktharu taqwa, yule mwingi wa taqwa. Na tutamjuaje? Kwa sababu sio ni dhahir alfisq, yeye ni mastur alfisq, na sio maarufu alfisq, yeye ni majhul alfisq. Taqwa yake itakuwa imejulikana kwa namna hiyo. Na pia tukasema kwamba waliokuwa kinyume na hao, manake atashika nafasi akiwa mtu kiongozi vile au mtu kwenye nyumba yake, lakini kinyume na hao hatofaa kuwa maimamu. Ikiwa wako sawa, basi aqdamuhum sinan au hijra, namna hiyo inaangaliwa mpaka mwisho wa utaratibu wake. Leo kwa uchache sana tutazungumzia imamatu sabi, uimamu kwa mtoto mdogo. Na sabi inavyokusudiwa ni mtoto ambaye mumayyiz au mutamayyiz wa ghairu baligh, yani ni kijana mtoto mdogo ambaye anatambua mambo, anapambanua majambo, lakini hajabaligh. Ndio mtoto mdogo. Akishakuwa amebaligh hawi tena mtoto mdogo kisheria, anakuwa ana hukumu ya kijiutu uzima, ingawa kwa level za kiada na utaratibu wa kuita, tunaweza kumuita pia mtoto miaka 17, kijana mdogo bado, lakini anakuwa katika ule utoto. Sasa tunamzungumzia tukisema sabi, ujue ni huyo kwamba alikuwa chini ya umri wa miaka 15, lakini ziada kidogo ya miaka 6-7, kwa sababu ndio umri wa tamyiz. Na kujua tamyiz, maulama wamepishana, wengine wakatoa kwamba anaweza kula mwenyewe, kuvaa mwenyewe, na akienda msalani ujisahilishia mipango yake mwenyewe. Ndio akasema hii alama kubwa ya nini ya tamyiz. Wengine wakasema tofauti ya hivyo, ambao haikukubalika kama ni kauli rajih. Wakasema akijua kibaya na kizuri, kwa mfano moto na kitu kisichokuwa moto namna hiyo, lakini arrajih ni kwamba kuwa yule mtoto ana uwezo wa kufanya vitu hivyo, akala mwenyewe, akajivisha mwenyewe, akaweza kwenda msalani na kujisaidia mwenyewe, ndiyo mumayyiz au mutamayyiz kwa hali kama hiyo. Sasa katika sheria ya Uislamu mtoto mdogo akiswalisha inakuwaje? Anasema tasihu imamatu sabii fi nafila dunal faridha, inasihi uimamu wa mtoto mdogo katika swala za sunna. Unakuta kama hata zile katika tarawih zetu kuna vijana wadogo kawaida, kwa sababu ya ile yani concept ya sheria kiujumla kwamba kwenye swala za sunna mtoto mdogo anafaa mutlaqan, hakuna makindano katika hilo, kwani inavyojulikana daiman.
Kanuni ya kisheria inasema al-muftarid la yusalli waraa al-mutanaffil, katika jumla ya kaida zinazosema, isipokuwa Imam Shafi tu yeye kidogo ameenda tofauti na wenzie, lakini kaida jumla kwamba al-muftarid la yusalli waraa al-mutanaffil, mwenye kuswali swala ya faradhi hawezi kuswali nyuma ya mtu anayeswali sunna. Sasa wasabiyu salatuhu nafila, wasabiyu salatuhu nafilatun, kwamba huyu mtoto mdogo swala yake ni sunna, haijafunguliwa faili la kukusanywa zile amali zake, yeye inakuwa zinakwenda zile amali kwa wazazi wake, kwa wazee wake. Kwa hiyo bado haijakuwa yeye ni mtu wa faradhi. Yani namna hiyo concept ya kwamba wanasema kwamba inasihi katika fardh nini nafil mutlaqa, haisihi katika faradhi mutlaqan. Hivyo ndio liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa neno lake Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hii kauli ambayo alitoa kwamba fala tasihu imamatuhu fil fardhi, kwamba isihi imamu wake katika ufaradhi, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na Imam Muslim na wengineo kwamba la takhtalifu ala imamikum, msikhtalifiane juu ya uimamu wenu ndani ya swala, maana kwamba isiwe huyu kitu kingine na mwingine kitu kingine namna hiyo. Lakini Imam Shafi'i akatawili kwa namna nyingine, akasema yajuzu mutanafil faradhi wa faradhi min waraa mutanafil wa halu majarra, kama tutakayofikia masala ya jamaa kuyaelezea, kuna kipengele chake maalum tutakieleza katika madhhabu ya Shafi'i wanajuzisha hivyo, lakini madhhabu mengine hawajuzishi. Wa min ikhtilafi an yusalli muftarid waraa mutanafil, na katika tofauti ni vile kuswali mtu mwenye faradhi akaswali nyuma ya mtu ambaye anaswali sunna. Lakini ndio maana akasema kwamba wa khalafa aljumhur fi hadhihi almas'ala al-Imam Shafi'i rahimahullah, yeye ameenda kinyume, ametofauti kidogo masala haya nani Imam Shafi'i rahimahullah na wenzie. Faqala bijawazi imamati as-sabi fil furudhi, amesema kwamba mtoto mdogo anafaa kuswalisha katika swala ya faradhi, sio tu ya sunna, kwa kauli hii ifuatayo ambayo mustashhidan katika riwaya aliyopokea Amr ibn Salama. Amr ibn Salama ameswalisha yeye alati jaa ana nabii sallallahu alayhi wasallam qala liqaumihi ya ummukum aqra'ukum, pale Mtume sallallahu kwamba atawaongozeni nyinyi yule mwenye kujua kitabu cha Mwenyezi Mungu vizuri. Amr bin Abi Salama anasemaje? Fakuntu aummuhum, mimi ndio nilikuwa nawaongoza wao, wa ana ibnu sab'i sinin, na mimi ni mtoto wa miaka 7. Yeye ni mtoto wa miaka 7, na riwaya na Imam Bukhari, katika riwaya Bukhari na wengineo ipo riwaya hii kwamba Amr bin Salama anasema kwamba mimi nilikuwa nawaongoza watu wazima, wa ana ibnu sab'i sinin, nilikuwa mtoto mdogo. Ndio maana Imam Shafi'i kwa maana hii riwaya kwake yeye amekubali katika stili yake, amewakhalifu nani? Jumhur. Jumhur anasema kwamba auswihi uimamu wa nani? Wa mtoto mdogo, isipokuwa katika swala ya sunna tu. Lakini Imam Shafi'i kwa quwwati dalala anasema kwamba mtoto mdogo anafaa kwa sababu amewaswalisha watu wazima, kwa sababu yeye kipindi hicho ndio alikuwa aqrauhum. Kama hivi leo sisi, kama mtu anakwenda mahala au watu wazima maskini hajui jambo, anajua jambo lakini ni mtoto mdogo pale, umri wake bado hajakuwa baligh, wala anambia kijana wetu basi yalla pendelea soma. Na Imam Shafi'i rahimahullah alikuwa hivi kwamba yuko mdogo lakini upewa heshima na watu wazima na kusongezwa. Kwa mfano, alikuwa watu wazima wakikaa labda wamejisahau kidogo mambo ya kidunia dunia, wanasema udu hadha ibn Quraishi yatlu lana kitab Allah, muiteni kijana hichi Quraishi kitusomee kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa kusudia Imam Shafi'i wakati yuko mdogo. Maana Imam Shafi'i alipewa mauhib pia sauti nzuri yani.
Na Qur'ani ilikuwa akisoma kwa uzuri. Kwa hiyo walikija pale wanamsikiliza, wanalia, wanakumbuka kwa sababu anawasomea. Sasa yeye alipokuta riwaya kama hii akawa amesapoti madhhabu yake kwa sababu kwamba yafaa hata ikiwa swala ya fardhi kuswalisha mtoto mdogo, kwa sababu huyu Amr bin Abi Salama alikuwa na umri wa miaka 7 lakini aliweza kuswalisha. Jumhuri kwani hadithi hawajaiona? Maimamu wote wanne hii hadithi hawajaiona? Wameiona, lakini katika upokezi kila mmoja ana masharti ya kukubali ile hadithi. Kwa hiyo wanasemaje? Dhaafu riwaya anna aljumhura raau hadha hadith, jumhur ulama wameiona hii hadith, yani Imam Malik, Imam Abi Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal wanaijua hii hadithi, lakini dhaafuhu riwaya waqalu ala fardhi sihhatiha, kwamba lazima tukifaradhisha kwamba tukijalia kwamba hii hadithi imesihi, fa innahu min almuhtamal, hiyo kwamba inakuwa na maana ya shaka shaka, an yakuna nabii sallallahu alayhi wasallam lam yuttali ala imamati Amr lahum, kwamba Imam Mtume sallallahu alayhi wasallam hajatokezea kuona kwamba huyu Amr bin Abi Salama anaongoza vipi watu. Laiti ingetokezea angesema mdogo sana huyu bwana, ibidi asiswalishe. Yani jumhur ulama wamehisi kama hivyo, lakini kwa kuwa riwaya ipo basi Imam Shafi akastiki na hivyo, hawakuchukulia ile mambo ya muhtamal kwamba laiti mtume ingetokea angemwona huyu ni bado mdogo, angemwambia basi asiswalishe, lakini yeye akasema aqrauhum kitabullah, ndio aswalishe, ndio muqaddam. Kwa hiyo alikuwa anatangulizwa. Na kuna riwaya pia Abdullah ibn Abbas pia naye alikuwa akiwaswalisha watu bado mdogo. Kwa hiyo masala haya ni masala mukhtalafun fiha, kwanza tujue ni masala maulama wamepishana. Kauli ya jumhur kwamba mtoto mdogo anaruhusiwa kuswalisha swala za sunna tu, hiyo tarawehe, swala ya Idi, zote zile anafaa mtoto mdogo kuswalisha ambaye hajabaligh. Lakini kwenye fardhi ndio kuna ikhtilafu, yani kaulu jumhur kwamba la tasihu imamatuhu, wa kaulu wahid min ulama madhhabi ambao ni Imamu Shafi'i, na wote rahimahumullah, Mungu awarehemu, wako katika hoja, hawaongei tu kihivi hivi kwamba yeye Imam Shafi'i amesema mtoto mdogo anafaa kwa kuchukua hadithi kama hii, kwa kupatikana watoto wadogo kipindi hicho walikuwa wakiswalisha swala ya fardhi. Na sababu ya kuwa kwamba wao walikuwa wakiongozwa na ni kawaida, walikiongozwa na huyo Amr bin Salamata, hata kama ndo labda level yake ilikuwa chini, lakini kwa sababu ilikuwa wako mbali, wako kama ng'ambo ng'ambo ng'ambo, yani shamba shamba kidogo, ilikuwa baidi yani Madina, takriban kwa kilomita zisizopungua 100 wa shay'an. Kwa hiyo ikawa kwamba wako nje nje, kando kando ya Madina. Sasa Mtume sema hakuweza kwenda kuangalia haya anawaswalisha vipi, ndio ikawa kwamba imeswilihi ile jambo. Na muhadithun wamechukua riwaya kwamba qarauhum, na yeye akasema na thika katika masahaba, anasema wa kuntu, na mimi nilikuwa ummuhum, ninawaongoza wao, wa ana ibnu sab'i sinin, na mimi ni mtoto wa miaka 7. Kwa hiyo masala ya kukaona nayo, Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe wenye kufanya kazi yale yenye ilmu yanayokuja pasina makindano, pasina mapishano. Da'ma yaribuka ila ma la yaribuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Tutakoma hapa kutokana na dhurufu na wakati. Mwenyezi Mungu atuwafikie tutendee kazi, atujalie miongoni ambao yastamuna qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Kesho tukaendelea uimamu kwa mwanamke maeneo gani, uimamu wa kipofu na uimamu wa mtu ambaye hana daraja la kubwa na yupo ndani yake, mbele yake anaswalishwa mtu mwenye daraja kubwa akaswalisha na mtu wa daraja la kawaida. Katika je pia inaswihi masala yapo, kwa sababu mara nyingine atutatiza, anaweza akaja hapa mufti hapa afu akawa anaswalisha imamu wa kawaida, watu wakasema ah, yule ana adabu anakaswalisha mbele ya mufti. La, vipi sasa hukumu yake? Ni mambo ya kisheria. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Allahumma faqihna fi ddin wa 'allimna ta'wila tafasir warzuqna al-'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una warzuqna 'amala fihi bi rahmatika ya rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya ghaffar. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad nabi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.